Sinema.
We paka ye, umefuata nini huku? Eh? Hivi kwa nini hutaki kuniona mimi niwe na amani? Umekuja kuniharibia eh? Si ndio?
Samahani sana Atakaye. Mimi najua hupendi hata kuniona katika maisha yako.
Kumbe unajua eh? Sasa kilichokuleta hapa nini?
Kumbuka mimi ni mzazi mwenzako. Usipende kumaliza maneno. Hakuna chochote kikubwa ambacho mimi nimekukosea ifikie hatua wewe unifanyie haya yote.
Sikiza nikwambie. Hiyo michozi yako mimi hainitishi, naomba ondoka. Umenielewa eh?
Sawa, mimi naondoka, lakini mimi sikuja hapa kwa lengo la kuja kukuomba chochote. Lakini tu nimekuja kukuletea taarifa. Yule paka mwenzangu ambaye uliniacha naye kule nyumbani anaumwa sana. Yupo kitandani wa leo wa kesho. Nimekuja kukuletea taarifa, endapo likitokea lolote usije kunilaumu. Bila samahani sana kwa kujia bila taarifa.
We Bamata, Bamata, Bamata.
Vipi?
Mwanangu anaumwa.
Yule nani?
Ah, yule paka nilozaa naye. Ah, niache bwana niende.
Hebu sikiliza kwanza. Hebu tuingie ndani tuongee.
Mimi mwanangu anaumwa ujue. Jamani.
Atakaye. Haupaswi kuchanganyika nyakati kama hizi, sawa? Cha kufanya wewe tulia, sikiliza hapa, nataka ujiandae uende ukamwangalia mtoto. Maana mwenzako amekuja hapa, nataka amekupa taarifa kama zinabidi utoke uende ukamwangalie mtoto, sawa Atakaye?
So nitoke twende wote. Make mimi nalijua lile. Inawezekana ikawa kweli anaumwa au linanitaka tu kwa mambo yake binafsi. Mimi nalijua lile.
Atakaye. Mimi naye tungeongozana tukaenda pamoja. Ila unajua kazini. Sawa, inabidi niripoti kazini Atakaye kesho.
Kumbe unipende. Mimi nakuomba nipeleke.
Hapana, sio sikupendi. Taarifa kazini kule sina. Hebu ngoja basi niangalie nafanya utaratibu gani ili tuende wote pamoja twende tukamwone mtoto, sawa?
Basi fanya hivyo.
Sawa, usijali.
Kadika, jikaze mwanangu, wewe mtoto wa kiume. Ukisema wewe ulie wanawake kule jikoni itakuwaje? Hebu jaribu basi kujimention basi mwanangu. Safi fresh.
Mwanangu. Ah! Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu.
Pole pole.
Mwanangu. Mwanangu mimi. Ah! Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu mimi mwanangu. Ah! Mwanangu mimi amefariki. Mwanangu mimi.
Inauma.
Jikaze, jikaze, pole.
Inaniuma.
Jikaze, jikaze.
Andika kwa nini hujaniambia mwanangu amefariki? Inauma.
Jikaze, pole.
Nimpeleke kwa mwanangu ni kama na sura ya mwisho.
Hivi Fatuma, ile siku yani ile jana ilikuwa roho inaniuma kwanza nilipokuja ile atakaye. Hivi unaona yule amefanya sahihi kweli? Mimi tamani hata nimwashe bao maana amekuja pale anatulilia lilia unafiki tu mimi nakwambia.
Mimi nakwambia hivi, wanawake wengine hawana hata huruma. Yaani wakilimbuka kidogo tu akili zao sijui zinapelekeaje. Hebu angalia jana alivyokuja anajiliza vile. Na kati alikuwa anapelekewa ujumbe mara kibao. Mtoto njoo mtazame, afu leo anakuja kutuletea uchulo tu. Yaani yule mwanamke hastahili kuwa mwanamke kabisa.
Yaani kusema kweli mimi roho inaniuma sana, wewe ujue tu Fatuma. Hivi unajua yule mkaka alikuwa anampenda sana, tena anampenda kwa dhati kuliko kitu chochote, lakini angalia sasa alichomfanyia. Kamkimbia, kamwacha na mtoto mdogo. Yaani inaumiza sana ukitafakari kwa akili ya kawaida. Yaani yule ni nyoka, si binadamu kabisa mimi nakwambia. Ha.
Hapo ndo tujifunze wakina mama, maana tumezidi ulimbukeni. Tukipata mwenye mwanaume mwenye vihela tu kidogo, hata waume zetu ndani tunawasahau. Sasa hayo bora usahau mwanaume, mtoto ukumbuke. Sasa kasahau mume na mtoto kakosa kwa ujinga wake. Angekuwepo nadhani mtoto yule angepotea. Inawezekana angempa mapenzi bora, labda angemhudumia vizuri, mtoto akapata huduma njema na angepona. Sasa mimi nilikuwa natamani kushauri, maana wewe umri wako ndio ujifunze sasa kupitia Atakaye. Ili kesho unapoingia kwenye ndoa, ukiingia uingie kweli. Sio uingie kutana na mwingine huko basi akili zote zikuhame waache na familia yako, umeona? Ndio tujifunze.
Pole sana changamoto zilizokukuta. Unajua sisi ni wanaume, inabidi tukae tunatuzungumze kiume, na ndio maana nimetumia muda huu kuja kukutafuta ili tupate kuzungumza. Kuna kitu hakipo sawa. Hivi ulimfanya nini yule mwanamke? Maana likitajwa jina lako, yani hana furaha kabisa. Hivyo huwa najiuliza ni kitu gani ambacho umemfanyia?
Kabla sijakujibu chochote, nahitaji kujua kwa sababu mimi na wewe hatufahamiani sana. Isitoshe yule mwanamke ni mtu ambaye tayari mpo kwenye mahusiano. Sasa from nowhere unakuja unaniuliza mimi hivyo kweli? Au umekuja tu kunichuma?
Hapana, ni kweli mimi na wewe tufahamiane vizuri, sawa, ila nimekuja hapa man to man kama sisi wote wanaume, sawa. Nataka nifahamu ni kitu gani ambacho umemfanyia yule mwanamke kiasi kwamba hataki kabisa kulisikia jina lako.
Kiukweli yule mwanamke mimi hakuna chochote kibaya ambacho nilimfanyia, isipokuwa labda ninachokihisi inawezekana ikiwa hakuwa riziki yangu, au labda tu nyota zetu hazikuendana, kwa sababu jinsi ambavyo nilimpenda yule mwanamke hakuna asiyejua hapa mtaani, ila kitu ambacho kilikuja kikafanya yeye anikimbie mimi.
Karibu mama. Karibu. Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Kwa nini unafosi kuonyesha furaha hali ya kuwa moyoni mwako na huzuni?
Hapana mume wangu, mimi niko sawa.
Sikia mke wangu, mimi ni mtu mzima na kuona kabisa na jambo zito sana katika moyo wako, na mimi najua ni kitu gani ambacho kinakuumiza, lakini hicho ambacho wewe kinakuumiza hata mimi pia kinaniumiza zaidi, na wala sio kwamba labda mimi napenda, na ndio maana kukikucha tu mapema sana mke wangu, mimi natoka na kwenda kupambana, nafanya hivyo yote kwa ajili yetu. Hebu jaribu kuwa na stahamala, jaribu basi kunivumilia mke wangu, nitafanikiwa.
Mume wangu, nitavumilia mpaka lini? Tazama mume wangu, unga huu robo, unga huu nimkoroge uji tunywe, ama nimpikie ugali mtoto ale. Robo hii ni watu watatu kweli mume wangu?
Mke wangu, kweli ni kidogo sana, lakini ni kikubwa sana endapo kama utakula kwa imani. Fikiria kwamba hichi amekileta mume wako. Fikiria kwamba mume wako hichi ndio Mungu amemjalia kwa siku ya leo. Hata angenipa kikubwa basi ningekileta pia. Unaniumiza sana. Najua ni haki yako kulalamika kama hivyo, lakini najisikia vibaya. Natamani kuona unaniombea dua siku hadi siku, mke wangu, ili mimi nifanikiwe.
Mume wangu, kila siku nitakuwa naomba madua tu. Aliyo kila siku narudia hivyo, kila siku mimi niwe naomba madua alafu akibadiliki kitu chochote mume wangu. Kweli mimi nimechoka Ali, mimi siwezi.
Mke wangu, jaribu kuvuta subra. Haya ni mapito tu, ni changamoto tu katika maisha, mtu yote zinaweza zikamtokea, lakini tutafanikiwa, na haya ipo siku tutayasahau.
Sidhani mume wangu, sidhani.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mume wangu, naomba nisamehe. Najua nimekukwaza. Nilitoka mara moja kwenda kumwangalia bibi. Naomba nisamehe kwa hilo la kutoka bila kukuaga.
Hivi kuna tofauti gani kati ya mimi nilioa na hao wengine wasiooa?
Kwa nini mume wangu?
Nakuachia pesa, naipata kwa shida, lakini unaondoka tena isitoshe bila kuniaga. Eh? Au unataka mimi nikale gengeni?
Mume wangu, mimi ni mdhaifu kwako. Haijawahi kutokea kitu kama hiki. Naomba nisamehe. Haitakujirudia tena mume wangu. Na unajua jinsi gani tunavyoishi humu ndani. Nakuheshimu, nakupenda. Ni hili tu.
Maana yetu ilirudia tena?
Nakuahidi mume wangu.
Sawa mke wangu. Usijali. Tuko pamoja sawa?
Basi sawa. Ngoja basi nikuandalie kwa niwahi kuandalia chakula.
Sawa. Haina shida. Mimi nipo hapa.
Basi nikawa naangaza huku na huku, naona sikuoni.
Nilienda chooni.
Sawa, sasa mimi nataka nitoke, nataka nielekee kibaruani kwanza. Kwa hiyo kamata hii. Cha kufanya hapo, nenda katafute unga. Alafu utapita pita huko, ukikuta majani yote chuma, fanya mboga ili maisha yaendelee. Sawa?
Mume wangu, ndani hamna chumvi, hamna kitu chochote. Hii buku hii nitanua unga sawa, na mboga umeniambia nikatafute majani. Hayo majani hayana kiungo chochote. Kweli mume wangu, jaribu kuvaa kiatu changu, mimi ndo nakupa hii buku. Mume wangu, usimkufuru Mungu. Mungu anakunyima wewe tu kila siku.
Sasa mke wangu, kosa liko wapi? Hiki ndo ambacho nimejaliwa. Na unaambiwa shukuru kwa kile ambacho unakipata. Unataka nifanyeje? Mimi natoka kwenda kutafuta, nikipata kikubwa tutakula kizuri. Nakumbuka marehemu bibi yangu alikuwa kuna msemo mmoja napenda kuniambia ya kwamba palivyo ndivyo pendwavyo. Sio, unanielewa? Maana yake ni kwamba tukubali matokeo. Mke wangu, yaani unavyojaribu kuongea maneno kama hayo, yaani kama vile mimi unaninyanyasa kiukweli.
Mume wangu, mimi nimeshachoka na hali hii. Angalia hata wewe mwenyewe, kila siku nguo hizi hizi.
Mke wangu, mimi najua kabisa kwamba umechoka, lakini jaribu kuvumilia. Ipo siku tutashinda. Ngoja tu nikwambie kitu mke wangu, sawa?
Nimechoka na maneno yako. Unanifanya kama kifaranga cha kuku. Nitanyonya leo, nitanyonya kesho, mpaka nakuja kukua. Sasa nitakufurahisha.
Kadika ndugu yangu. Yule mwanamke amenikwaza sana jana. Nimerudi nyumbani nimechoka kama tulivyoachana pale. Nafika nyumbani namwambia chakula kiko wapi? Anasema hajapika. Sababu kwa nini hujapika chakula? Ananiambia nilienda kwa mama mdogo, sijui kwa bibi yake. Nikamwambia unaondokaje bila kuniaga mimi? Yaani wanawake sijui wanataka nini ndugu yangu.
Unajua rafiki yangu Mego, yaani kuna vitu inabidi sometimes uchukulie ile kawaida tu. Ni kweli muda mwingine tunakuwa tunawalaumu sana wanawake, lakini hata wao muda mwingine wanakuwa wanachoka. Kama unavyoona wewe tukiwa kwenye kibarua vyetu tunachoka vile, hata wao pia wanachoka. Mimi sidhani kama labda anafanya kwa kukukomoa. Kama alivyokuambia labda alienda kumwangalia shangazi yake, sijui yake, wewe ungemuelewa. Sioni kama labda itakuwa kuna chochote ambacho kibaya amekifanya. Alafu kuna muda mwingine haupaswi kuongea vitu vya wewe na mkeo ukavitoa nje. Yaani kosa kubwa sana. Sio, umenielewa? Yaani acha kabisa hiyo tabia.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba.
Manta, mbona umerudi shule mapema sana leo?
Nimerudishwa shule kwa sababu sina hela mtihani.
Pole mwanangu. Usijali. Nitalifanyia kazi hilo, sawa? Mego.
Ndugu yangu.
Pia nimpeleke dogo nyumbani kwanza akapate chai, sawa?
Haina noma.
Oh.
Kadika, nitaja kufuatilia mazingira kule na rudishe store.
Haya, matoroli kule.
Matoroli hayo.
Kwa nini uelewi? Unasemaje?
Samahani sana mke wangu, kiukweli mwenzako nashindwa kulala, hali imeshakuwa mbaya sasa. Naomba unisaidie hata kidogo, kichupa kimejaa.
Nikupeleke hospitali au?
Hapana, simaanishi hivyo
Kwani huwezi kuongea mpaka mkono wako weke hapa?
mke wangu, namaanisha hivi.
Hivi wewe ujiulize kwa nini nimevaa hili dera? Eh?
Sawa, lakini fikiria kwamba hii ni haki yangu. Unadhani usiponisaidia wewe, mimi akanisaidie nani? Eh? Wewe ni mke wangu, tuna siku ngapi mimi na wewe hatujafanya hilo jambo? Kuwa na huruma hata kidogo basi.
Ili niweze kufanya hilo tendo, inatakiwa nile nishibe. Nitapata wapi nguvu ya kufanya hilo tendo wakati kutwa mzima unanishindisha na njaa? Na hapa nilipo ninaposema ninalala na njaa, afu unakuja hapa hivyo unajielewa?
Usipige kelele basi, mtoto atasikia, ujue sio vizuri. Ongea taratibu.
Kama hutaki mtoto asikie, naomba uniache nilale, usinisumbue. No, kwani mwanamke nipo peke yangu? Muangalie midevu yake.
Mke wangu, acha niende nikatafute riziki kidogo.
Sasa mume wangu, mimi nikutakie tu kila la heri uendapo huko. Mwenyezi Mungu akuepushe na mabalaa yote. Maana unachoenda kutafuta ni cha kwako cha halali.
Nashukuru sana mke wangu. Mungu amenijalia mke mwema sana.
Sawa, ila nitapooza maana nishazoea wenyewe tuko wawili. Basi mume wangu, kila la heri.
Sawa, nitarudi muda si mrefu.
Haya.
Bye.
Shemeji. Kwa hiyo baadaye basi.
Haya, Shem, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Atakaye,
Unasemaje?
unatoka wapi?
Nimetoka kwa mama mdogo.
Unatoka kwa mama mdogo, si ndio?
Ehe.
Uliondoka hapa kwa ruhusa ya nani? Na kwa nini uondoke bila kuniambia chochote?
Kwenda kwa mamangu mdogo hadi niombe ruksa? Wewe kama nani?
Wewe mbona umebadilika sana kiasi hicho? Sasa sikia nikwambie, hakuna nisichokijua. Wewe haujaenda kwa mama mdogo wala mama mkubwa, kwa sababu nimepiga simu kila pande ya ndugu zako wewe. Hakuna hata mmoja ambaye anajua wewe ulipokuwepo. Nahitaji kujua jana umelala wapi?
Wewe si unashindwa kutafuta pesa? Nilienda kazini nikutafutie pesa wewe ule pamoja na mwanao. Shika hii hapa. Kanunue mchele, leo mtakula ubwabwa na nyama.
Nije niwapikie. Mimi niko ndani napumzika.
Nisikilize. Naomba kujua hii pesa umeitolea wapi? Sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa unafanya kazi.
Sikiza nikwambie. Kama hutaki nipe pesa yangu. Haujawahi kuniona kufanya kazi au hujawahi kushika shilingi 10,000 toka uzaliwe. Wewe ukija hapa na vibuku vyako tu, ikizidi buku, ikipungua 500. Na hiyo hiyo buku unaomba change. Nenda kanunue. Itaubaki utanunua unachokitaka.
Nataka ina maana imefikia hatua hiyo sasa hivi, si ndio? Kweli?
Sikiliza nikwambie, maneno mengi sitaki. Nimekwambia ukanunue chakula. Kama umeshindwa nipe nikanunulie mwanangu mimi chakula. Kuulizwa maswali tu na leo sirudi. Nalala huku huku. Anchezea mimi.
Hivi baba,
Niambie mwanangu.
huu ugomvi kila siku wewe na mama utaisha lini?
Usijali mwanangu. Swali lako zuri sana na natamani kujibu kiufasaha zaidi, lakini wewe bado mdogo sana. Hata kama nikikwambia hautofahamu chochote kile, lakini utakapokuwa mkubwa utaelewa kila kitu. Ila mimi nakusisitiza kitu kimoja mwanangu, muheshimu sana mama yako alafu umpende. Sawa? Siku zote mama hakosei, umenielewa?
Lakini mama anakufanyia vitendo vibaya, mimi sipendi.
Usijali, mama yako kwa sasa hayuko sawa, ndio maana unamkuta yupo vile, lakini hakuna shida yoyote. Kuwa na amani mwanangu, sawa? Nakupenda, sitaki ukae ukiwa na wakati mgumu katika akili yako. Napenda kukuona muda wote una furaha tu mwanangu, sawa?
Sawa.
Nakupenda. Shemegi, jambo kubwa ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na ndugu yako ambaye ni mke wangu. Mke wangu amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Mke wangu amekuwa ni mtu ambaye mimi haniheshimu, hanisikilizi kwa lolote lile. Mke wangu imefikia hatua halali nyumbani kwangu, analala anapolala, alafu ananijia asubuhi au mchana kweupe. Nikimuuliza unatoka wapi, ananijia juu na kunionyeshia kiasi cha pesa ambacho amekuja nacho. Mimi roho inaniuma. Nimelivumilia kwa muda mrefu sana, lakini nimeona linanikwangua moyo, linanitesa peke yangu. Nikasema wacha nije nikuelezee.